Daniel chapter 6 ndo tunakopita. Hapa ndo tunakopita, na niwaombe sana, niwaombe sana mnaonisikiliza, andika na wekea kwenye matendo, itakusaidia. Maelezo ya Daniel yanasema Daniel alikamatwa akapelekwa kwenye tundu la simba. Ilikuwa ni siku ya asubuhi ile, na ile jioni mida ya saa 10:30 ndo kesi ilikuwa imeisha kulingana na GMT. Ukisoma mfumo wa Kislev wakati anakamatwa ni wakati wa joto kule Persia. Sasa wakati amekamatwa Daniel, hapa nina maelezo ya baadhi ya waandishi ambayo nitayasema hapa pia, lakini niombe tu nianze kusoma wakati amehukumiwa kupelekwa kule ndani ya tundu la simba. Maelezo ni haya ambayo ni muhimu sana kila msomaji wa Biblia ayaelewe, kwa sababu yana siri ya maisha, yana siri ya mapito yetu, na yameficha kwa ndani. Na kwa sababu yameficha kwa ndani, ninaomba niwasihi tu msikilize na mpate namna ya kuvuka baadhi ya vikwazo. Namna gani huwa ninavuka kwenye vile ninavyovipita, application gani huwa naitumia, na hii itawasaidia kuvuka. I love you to Hamoipaya, and you know that I love you, brother. I like what you are doing day to day. So namna gani tunaweza tukashinda battle hizi tulizo nazo kwa sasa? Na hiki ndo kitu cha msingi sana. Nadhani leo nikiongee deeply na openly ili tuweze kusaidia baadhi wetu. Biblia inasema Daniel alipewa kesi ya uhaini, akakamatwa, akapelekwa kwa mfalme, na ilikuwa kinyume katika sheria za Kikaridayo kulingana na maelekezo yaliyoko hapa. Sasa hapa nataka niseme wote wenye kesi za uhaini, uchochezi, ugaidi, muje karibu mnisikilize hapa leo, mtapata majibu ya namna gani tunaweza tukavuka hapa tuliko. Na nasema hili kwa sababu nataka watu wajue, inawezekana wewe leo huna kesi ya ugaidi, ila mjomba wako baada ya miaka 10 akawa na kesi ya nini? Ya ugaidi, ama akawa na kesi ya uhaini, ama akawa na kesi ya uchochezi, ama akawa na kesi ya aina yoyote ambayo ina influence za kijamii. Umenielewa? Namna gani unaweza ukavuka pale? Niliulizwa kwamba nitoe majibu sasa, kwa sababu niko kwenye kitabu cha Daniel, and this is the answer. Haya ni majibu na yanafanya kazi mkiyatendea kazi wote ambao ni ndugu wa hawa na ni marafiki wa waliowekwa kwenye uhaini na ni wapenzi wa kesi hizi za uchochezi, za kubambikizwa. Hizi ndo tiba, hii ndo tiba halisi. Maelezo yanasema Daniel alikamatwa alfajiri asubuhi, akapelekwa kwenye koti ya Kipersia mbele ya Dario na mbele ya maamili, madiwani, mawaziri na wakuu wa majeshi ya ulinzi ya nchi ya Persia. Na alipopelekwa mbele, kwa maelekezo yaliyoko hapa, anasema madiwani walikuwepo, mawaziri walikuwepo, lakini pia walikuwepo manaibu mawaziri, na wote walihudhuria siku ya kesi ya Daniel. Na hiki huwa kinanifanya niwaambie watu, siku mnaona kesi inaendelea yenye influence ya kijamii, kwa mfano Tanzania tuna kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo ni kesi ya kijamii na watu wote wanaifuatilia, na mimi nikiwemo, naamini na wewe na wale wasiosema ila wanaifuatilia. Kesi hii ni kesi maarufu sana duniani, ni kama ilivyo kesi ya Daniel tunayoijadili leo, ni kama ilivyokuwa kesi ya Paulo tunayoisoma Matendo ya Mitume sura 26 kwa hiyo na 22. Kwa hiyo hizi ni kesi mwafaka kuzisema tunapokuwa kwenye vipindi kama hivi, kwa sababu at the end in large tunataka majibu ya washtakiwa waonekane wanapigania kitu gani. Okay. So according to this, anasema wote walisikiliza. Kwa hiyo mkiona kesi imekwenda Kisutu au imeenda pale halmashauri ya wilaya kwetu, elewa mawaziri wanafuatilia ile kesi, kwa sababu ile kesi haitoi mustakabali wa mtu mmoja, inatoa mustakabali wa kwamba baada ya miaka 10 ijayo Yeye aliyemtawala leo anaweza akawa mpinzani na akakutwa na ile. Kwa hiyo hukumu ya kesi hii ikitoka, maana yake ni kwamba inatoa alignment itakayopeleka taifa baada ya miaka 20 mbele. Haleluya. Umenisikia? So hapa ninaongea vitu vya kiroho ambavyo mnaonisikiliza muvisikilize, vitasaidia. Maelezo anasema akaletwa Daniel mbele ya Dario. Ukisoma mstari wa 12 na ukasoma mpaka ule mstari wa 15, alafu maamili na wakaeleza kwamba Daniel hajatimiza matakwa ya sheria ambayo tumeianzisha kwamba watu wa kuabudu wewe mfalme. Baadaye hukumu ikatolewa kwamba Daniel anatakiwa apelekwe gerezani, ambako kwenye mfumo wa Persia gereza lililotakiwa kunyongwa Daniel lilikuwa ni kuhakikisha ametupwa kwenye tundu la nini? La simba. Kwa mfano hapa kwetu Tanzania hukumu za kunyonga zinatekelezwa kwenye mahakama, kwenye gereza la Ukonga na nadhani na Isanga I think, na wale wafungwa wa Konde wengine wako pale Mwanza Butimba. Lakini nahisi sijajua kama Butimba kuna kitanzi, lakini Ukonga kipo, nadhani kitakuwepo Ukonga. Kwa hiyo ni magereza maalum sana ambayo yanajulikana Tanzania kwamba ukienda Butimba kuna wafungwa wa Kondem, na ukienda Ukonga kuna wafungwa wa Kondem, lakini pia ukiwa Isanga Dodoma kuna wafungwa wa Kondem. Na Kondem ni kifungo kama cha Daniel. Yeah, ukisoma ni kifungo kama cha Daniel kwamba after a judgment you have to die. Yani ukimaliza kuhukumiwa ni lazima ufe. Yani ni kweli kwenye mfumo wa sheria za Tanzania anaweza akahukumiwa kunyongwa lakini akakata rufaa. Lakini kwa Daniel, kwa kesi ya Daniel ilikuwa ni kesi ya uhaini, umempinga mfalme. Yani ni kesi inayohusu mfalme, rais. Yani ni mpaka uwe umekiuka kitu kinachomgusa rais kulingana na hapa, kulingana na Daniel chapter 6. So maelezo yaliyoko hapa yanasema alikamatwa Daniel akapelekwa kwenye mahakama na akahukumiwa, akaagizwa apelekwe kwenye tundu la simba afie kule na simba wale wamle. Na alipomaliza kuhukumiwa, maelezo yaliyoko hapa yanasema ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi isibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Sasa hapa nachokijadili hapa ni lazima unisikilize vizuri, usiponisikiliza hutoweza kutoka. Ndiyo maana akikamatwa mtu ambaye anatetea haki ya kijamii, anayekuwa answerable anakuwa sio mwingine except president. Na ndio maana amri ya kunyongwa kwa Daniel haitolewi na mwingine zaidi na nani? Na rais. Kwa hiyo tukisema kwa mfano wale wote waliohukumiwa kunyongwa Tanzania ama wenye kesi zinazoelekea kunyonga, mnanielewa, anayetakiwa kuhusika katika hilo ni rais. Uruhusiwi kufa katika nchi kama rais hajaamua. Jaji anaweza akakuhukumu uende gerezani unyongwe, lakini haruhusiwi kukunyonga. Yani uruhusiwi kufika magereza alafu unapofika magereza wanakunyonga. Mpaka uhai wa Mtanzania wa aina yoyote. Yani tunapozungumza kilichoko hapa mwelewe, uhai wa aina yoyote anayeitwa Mtanzania, uhai mwenye mamlaka nao kwa sasa ni rais. Hakuna mtu ana mamlaka na uhai wa mtu kwa sasa. Yani Tanzania hii ili ufe lazima rais apitishe ufe, ndio mwenye mamlaka ya kusema ufe. Kwa hiyo ukiona una kesi yoyote ya uhaini, mwenye mamlaka ya kesi hiyo ni rais, wala sio mahakama. Mahakama wanatimiza wajibu tu.
Yaani leo Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo kwamba kwa kuwa kesi hiyo mwisho wake ni kunyongwa na mimi ndo nahusika, unaachiwa kesho. Unaachiwa kesho lazima, kwa sababu at the end mwenye kuhusika na kifo chako ni nani according to this. Na ndio maana hawa wanapokusanyika wanamwambia mfalme lisibadilike neno lolote. Kwa hiyo unapoona watu wanasema kwa nini watu wanamhusisha Mheshimiwa Rais na masuala ya mahakama na masuala ya kesi na masuala ya mauaji yanayoendelea, ni rais pekee mwenye kauli ya mwisho ya uhai wa Watanzania. Kwa hiyo huu ni uelewa ambao watu waubebe, waujue kwamba hakuna ambaye anatakiwa afe kama rais hajahusika. Ni kosa kubwa. Haruhusiwi mtu kufa mpaka rais ahusishwe. Na mnapofika kiwango ambacho watu wanakufa, watu wanapotea, bado mwenye watu, mwenye Watanzania ni rais. Haleluya. Na ndo kisa mnakuta watu wengi wachangaji hawataki kuexplain hiki kitu. Lakini tunapokuwa na Biblia ni lazima tutoke kwenye Biblia, tutoke Persia, turudi katika taifa letu kwamba okay, Daniel alitakiwa kunyongwa na kuuawa na simba wale kwa amri ya nani? Ya mfalme. So ni kitu nilichokuwa nataka nikiexplain kabla sijaenda kule kwenye basic ambayo ninatakiwa kuiongelea kwa kina, kwa sababu wako watu ambao hawakushiriki sura ya 6 tangu tumeanza. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana mkijue mnapokuwa mnajadili mambo ya kitabu cha Daniel, kwamba tunapojadili kitabu cha Daniel kwa maslahi ya taifa, rais wa nchi anahusika. Anahusika hata kama jaji amehusika kwenye kesi fulani, bado jaji ana authority kubwa kwenye kesi kama ya Daniel. Na kwa sababu tuna kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu Tanzania kwa sasa ambayo ina point direct kugusa mamlaka ya Mheshimiwa Rais, ambapo baada ya kesi yake anatakiwa nyongwe, na anayeweza kumnyonga tu rais na Tundu Lissu ama waliohukumiwa kunyongwa wote wote kama walivyo, anatakiwa awe ni Mheshimiwa Rais, sio mwingine. Na asiwadanganye mtu kwamba yeyote aliyehukumiwa kunyongwa ananyongwa kweli, sio kweli. Rais ana uwezo wa kutomnyonga mtu, yani akabadilisha kifungo, ukaachiliwa, ukafungwa maisha, ama ukarudi mtaani. Rais ana mamlaka hiyo, na mtu asikudanganye. Ndicho hiki alichokisema. Maelezo anasema Mheshimiwa Rais akafungwa sana, na ndio maana hapa kuna muda nawaambiaga Mheshimiwa Rais wa Tanzania, kuna muda mwingine msizani kwamba yanayoendelea anahusika peke yake. Sio kweli. Na hili naweza nikasema ukweli kwamba hata kwenye maono yanayoendelea kwenye nchi hii anaweza 90% hahusiki kabisa kabisa. Mimi nawaambia ukweli, mimi ni mtu mkweli na sitakuja kupindisha maneno. Niulize kwa nini wanaomhukumu Daniel kwa mtazamo huu sio Dario, ni mawaziri, ni maamili, ni madiwani, ni manaibu ndo wanamhukumu. Na ni kwa nini wanamchochea Dario? Kumbuka hawa ndo walitunga hii sheria. Kwa hiyo mheshimiwa, mnapoona tunapita mazingira magumu haya, msidhani Mheshimiwa Rais anahusika. Hajawahi kukaa bungeni. Waliotunga sheria hizi wakifika mahala wanataka kuzivunja, ndo wanaanza kula rushwa. Hatujawahi kuona mahali ambako Mheshimiwa Rais amekula rushwa, ila wala rushwa ni hawa hawa. Wanaosaini mikataba michafu na mibovu ni hawa hawa. Sijui umeelewa. Wanaotekeleza mambo haya yanayoendelea kwa sasa ni hawa hawa. Kwa hiyo ukitokea una opozi mfumo ule, unapinga mfumo, wanakusanyika kama walivyokusanyika hawa. Sijui umenielewa. Sasa wakikusanyika, kwa sababu hawa ndio wao wanapeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais, wanapeleka kitu kingine tofauti na intention yako. Sijui umenielewa? Yani wanachokipeleka kwa mheshimiwa ni kingine, kwa sababu wao ndo watengenezaji wa haya. Ndicho kilichofanyika hapo.
Biblia inasema watu hao wakakusanyika wakamwambia Mheshimiwa Rais, wakamwambia mfalme, lisibadilike neno. Na walishaona kwamba Mheshimiwa Rais anataka kubadilisha. Walishaona kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa walishaona kwamba hapa rais, Mheshimiwa mfalme hayuko tayari Danieli anyongwe. Hayuko tayari. Hayuko tayari Danieli aingizwe kwenye tundu la simba. Walishajua. Walichokifanya wakamwekea impeachment. Kama alivyofanywa Gachagua Kenya. Wakatengeneza kitu kama impeachment kwamba kama hutofanya we can impeach you. Yaani kama hutaruhusu Daniel huyu anayezuia tusiibe, anayezuia sijui kama unaelewa ninachokisema. Kama hutoruhusu atupwe kwenye shimo la simba, manake wewe ni pati yake, umevunja sheria. Sasa ili kulinda maslahi mapana ya taifa, akalazimika akubali Daniel apelekwe kwenye tundu la simba. Haleluya. Kwa hiyo mnaposoma Daniel chapter 6 lazima muisome kwa mtazamo huo kwamba okay, yako mambo tunalalamika, wanamtaja Mheshimiwa Rais anahusika, anahusika. Ni kwa sababu nyuma ya Mheshimiwa Rais kuna enforcement ambayo yawezekana tunaijua ama hatuijui. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima watu wavijue, kwamba msiwe mnadhani kwamba kamfumo haka kalikonyonga mwenye haki, kalikotaka huyu mwenye haki anyongwe. Kwa lugha nyingine amenyongwa. Kama Mungu asingeingilia kati, Daniel asingetoka. Haleluya. Sijui mnanielewa. So mnapoongelea kitabu hiki cha Daniel chapter 6, msikiongelee kwa imani tu. Toeni na vilivyo, tohoeni na vilivyo ndani. Kwamba okay, tumeshaelewa kwamba tayari Daniel amefikishwa hapa, na maelezo yaliyoko hapa yanasema Daniel aliingizwa ndani ya tundu la simba. Sasa hapa ndo tunapoanza somo letu linaloitwa kisasi cha Bwana. Haleluya. Okay. Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Wenye kitabu cha Daniel sura 6 ni mstari wa 19 ndo tumefika. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, e Daniel, mtumishi wa Mungu uliye hai, je, Mungu wako aliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Maneno yale yale aliyoyasema kabla Daniel hajapelekwa ndani, hajapelekwa kwenye tundu la simba, anayarudia asubuhi anapokwenda kwenye shimo. Sijui kama naeleweka. Haleluya. Yani maneno yale yale anayarejea tena. Anamwambia Daniel, je, Mungu alikusaidia kwenye hili? Sasa hapa ndipo nataka niseme na wote mnaodai haki, mnaodai kwamba nimeomba muda mrefu na sijasaidiwa na Mungu, nimefungua maduka yanakufa, nimefanya biashara zinakufa, nimeanzisha huduma zimekufa, na ninapoongea kitu nakamatwa, Mungu hajanisaidia, kwa hiyo niende mahakamani kushtaki. Sasa hapa ndipo kuna ukweli ambao wale wote mnaotaka Mungu a revenge, hapa ndiko ukweli unakoanzia. Na kama unataka Mungu aingilie kati swala lako la uchumi, swala lako la ndoa, yafuatayo ni ya muhimu sana, muyapokee na yatawasaidia, kwa sababu ni application zinazonibeba na zinazonisaidia kila siku, na wewe zinaweza kukusaidia kama zilimsaidia Daniel. Nimeziapply, zimenisaidia, nina uhakika hata wewe zitakusaidia sana tu. Tumelazimika kufikia hatua ya kutoboa siri hizi kwa sababu tumegundua watu wetu wanataka msaada. Anaeleza Daniel, anasema Mungu wangu. Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Namba 2, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Hili ni jambo la msingi sana. Watumishi, Bwana asifiwe. I know you need to see the revenge of God. Najua watu wengi mnataka Mungu aingilie kati yanayoendelea katika taifa letu. Na sio taifa letu tu, yanayoendelea kwenye ndoa zetu, kwenye makanisa yetu. Na tunatamani yangetimia mapema sana, Mungu angeingilia kati. Yafuatayo ni ya muhimu.
Siku yoyote unapotaka Mungu aingilie kati, afanye mambo makubwa na miujiza mikubwa, cha kwanza usiwe na hatia kwenye lile unaloshtakiwa nalo. Haleluya. Usiwe. Sasa bahati mbaya anapotaja hatia, wengi hawajajua hatia gani inahusishwa. Hatia ni hii kwamba kwenye mfumo wote wa uchaji kati yako na Mungu unayetaka ingilie kati, kusiwe na dosari. Usiingie barabarani kudai Mungu atuokoe wakati wewe ni mzinzi, kitu ambacho kinaweka dosari kati yako na nani? Na Mungu. Usiruhusu mdomo wako utaje lolote linalomhusu shetani wakati unajua wewe ni mganga wa kienyeji na ni mchawi. Usimwombe Mungu aingilie kati namna yoyote ile ya uchumi, ya huduma, ya utendaji wa kiserikali, iwapo unajua kabisa wewe ni muhuni. Yaani huna haki ya kiutakatifu, huna. Sasa unaenda kwa Mungu kuomba. Sasa maelezo ya Daniel anasema mbele yako mfalme sikuwa na hatia. Yaani kama ningekuwa nimekiuka taratibu kwako binafsi, kwamba kama hili jambo la kuweka watu kwenye tundu la simba ungekuwa umelifanya wewe kwa moyo wako mfalme, kwamba tunyongwe tunaokosa kwenda kukuabudu, alikutokana na wengine, mimi kuliwa na simba ilikuwa sahihi. Lakini ukifuatilia kilichotokea ni kwamba Dario hakuwa amehusika kumpeleka Daniel kwenye tundu la simba. Ilikuwa ni hila iliyotengenezwa na wengine ambayo yeye kama yeye Dario hakuhusika. Kwa hiyo Daniel anasema kwako wewe sina hatia. Kwa hiyo hata unapotia muhuri kwenye jiwe nifungwe nipelekwe gerezani, sio wewe, ni influence, ni msukumo wa wengine, ni msukumo. So yeyote anayetaka atetewe na Mungu, iwe kiuchumi, iwe kindoa, iwe kihuduma, kwanza angalia una hatia. Na hatia ya mtu yeyote anayemwita Mungu inasemekana hivi, inasemwa hivi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa inapotokea una doa la kidhambi la aina yoyote limesababisha vurugu na linasababisha uso wa Mungu usionekane, usimuite haji, wanakunyonga kweli na wanakufunga kweli, na hilo kanisa rufunguliwe. Yaani kama wakati unataka kudai haki ifanywe na Mungu, ndani yako hamna toba ya kweli, sijui unanielewa, inayoweza kumsababisha Mungu alipe kisasi, usijaribu, wanakuua. Usijipeleke mbele za wachawi kwa neno Mungu atanisaidia wakati hauna eligibility. Usiende. Ni kama unaona watu wana sasa hivi baada ya kasheshe kubwa iko katika nchi yetu, tension na kila kitu kinaendelea. Alafu watu sasa hivi kwenye hii tension, wazambi, wazinzi, wezi, wote wanadai haki. Mungu aingilie kati. Ni hatari sana. Yaani akija Mungu kuwaua waliokuonea, hata wafuasi wako atawaua, kwa sababu na wao hawana haki. Na ndio sababu tunapofundisha hivi vitu hapa kanisani na mbele za watu, ni muhimu sana tufafanue ukweli kwamba kama wako wachungaji wanaotaka haki tendeke kwa jambo lolote, kwanza wasiwahi kusema mpaka wajithibitishie wana haki. Yaani ukigundua kwenye mfumo wa dhambi umo na una ushiriki. Yaani kile Mungu alichokisema hii ni dhambi, sitamsaidia aliye hivi. Umenielewa? Usinyoshe mkono kumwambia Mungu saidia watu. Usijaribu. Kabla hujajaribu nenda kaombe toba kwanza. Kwa hiyo ni lazima kuwe na haki. Namba mbili, ujue unachokipigania si kwa maslahi yako binafsi.
Ni kwa ajili ya wengi. Ni kwa mfano, ni hii natoboa siri na waomba mnitumie na sadaka, kwa sababu hapa hii ni siri nimeibomoa na sikujua kama nitabomoa sasa, ila Roho Mtakatifu ametaka. Kwa mfano, siku yoyote ukiomba utajiri kwa Mungu akutajirishe, usiombe utajiri kwa manufaa yako na familia yako, hautaupata. Mungu anataka akutajirishe kwa manufaa yake, yani kwa manufaa ya watu wake. Sasa unapoomba utajiri ambao unataka uholdi wewe au upati. Ukiomba ndoa ili kuwakomoa wenzako, hutoipata. Hutoipata. Yaani kama unaomba Mungu akupe ndoa uonyeshe kidole hivi mbele za watu, yani hiyo ndoa baada ya kuifunga tegemea karamiti. Yaani tegemea vita. Ukiomba uwe mchungaji ili uonekane na we ni mchungaji, nataka nikueleze hilo kanisa litakuwa kimbembe na kimuhemuhemu, kwa sababu tatizo litakuwa ni kwamba si kwa utukufu wa Mungu ulitaka utukuke wewe. Haleluya. So hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, mnapotaka Mungu alipe kisasi, lazima mjiondoe kwenye bato, bato mumwachie. Sijui unanielewa. Danieli alipojua tayari andiko limeshawekwa, alichokifanya akwenda kupinga, alienda akafungua madirisha akaanza kusali mbele za nani? Kwa hiyo haina maana ya kuchora katuni ya Dario kwamba weka Dario hauna maana, una saini kwa sheria mbaya. Ukizichora umeanza kudai haki za binadamu kwa mtu mwenye mamlaka ya kuua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio maana huwa nawaeleza kwamba sasa hivi hii crisis hakuna sababu ya kuchora makatuni, kuandika matusi, kusema maneno machafu. Yaani kama tunataka Mungu aingilie kati kwa haya, lazima tujitenge na mfumo jinai ya kiroho. Narudia tena, lazima tujitenge na mfumo jinai ya kiroho, nikiwa na maana kwamba ni lazima watu wetu wote mnaoomba Mungu atusaidie tuvuke hapa, lazima mjitenge na mfumo jinai wa kiroho, ili hii jinai ya kiroho hii isituunganishe kule. Haleluya. Yeah, ili mbingu ziwe na uhuru wa kutupigania, hatujipiganii wenyewe. Hapa ndipo kisasi cha Bwana kinaweza kufanya kazi. Na ngoja niwaeleze, nilieleza mchana kwamba Mungu anatutazama kwa jicho la ajabu sana. Kwa namna gani? Check this. Hivyo unajua tunao washtaki kwa Mungu ni Watanzania wenzetu. Na ndio maana huwa naomba sana, yani naomba sana serikali ikijua haya mambo yatamuhusisha Mungu ijitoe. Kwa sababu tatizo la Mungu ni moja, haui watenda dhambi tu, anaua na uzao wao. Hilo ndo shida yenyewe. Na hiyo ndo tatizo kubwa kati ya Mungu na wanadamu. Na hili ndo shida kubwa, kwamba tunapotaka tuingie kwenye Daniel chapter 6, tunaposoma kisasi cha Bwana, ni lazima watu wajue kwamba Mungu anapoanza kudili na kisasi haui mmoja kwa sababu ya DNA ya kiroho na kimwili. Haui. Na hiki ndicho nakwenda kusoma kwa sasa. Okay, mfalme akaamuru wamtoe Daniel. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Lakini sasa mstari wa 24, wale wenye Biblia mnaweza mkasoma na mimi hapa, kuna siri kubwa nitafunua. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba. Wao, sikiliza sasa, wao waliomshtaki kwanza, wao na watoto wao. Lakini kiukweli kabisa, wakati hao wanatengeneza namna ya kuleta hasara kwenye ufalme, watoto hawakuwepo. Sijui kama mnanielewa.
This is a danger of the country. Na hii ndo danger ya watu wote mnaoshabikia mifumo michafu. Yaani hii ndo danger. Hii ndo hatari. Mnapoona rushwa inafanyika, ushoga unafanyika, watu wanakuwa abducted, watu wanatekwa. Sasa ikifika wacha Mungu, sisemi wenye dini. Sasa niongee hili jambo kwa namna fulani. Hapa kuna shida tofauti kwamba ikifika mahala wacha Mungu wakachoka, kwa sababu ili Mungu alipe mpaka kuwepo na uchovu, sio kuwepo na kusema. Kusema ni kitu kingine. Yaani kulia ni kitu kingine na Mungu kuona machozi yako ni kitu kingine. Sasa ikifika mahala wacha Mungu wakachoka haya yanayoendelea, wakaamua sasa kesi hii kuihamisha mikononi mwa watu, waipeleke mbele za nani? Na ndio maana tunatamani sana alichokiandika Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza wa pili sura 6 kwamba hakuna sababu ya sisi kushtakiana kwenye mabaraza ya mabaya. Tunaweza tukamaliza kesi wenyewe kabla ya Mungu. Yes. Sioni sababu kwa sasa kupeleka kesi ya Tanzania kwa Mungu. Ngoja niongee kwa sauti hii, kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni na niko hapa kwa ajili ya kweli. Sioni sababu kwa dakika hii, kwa yanayoendelea kwa sasa Tanzania, kupeleka kesi hii mbele za Mungu. Mkipeleka mkubaliane na nitakayoyasoma hapa sasa hivi. Na sioni sababu ya watu kwenda kumshtaki Mheshimiwa Rais mbele ya Mungu. Sioni. Kushtaki Wizara ya Mambo ya Ndani mbele ya Mungu, sioni. Na sijaona kwa sababu ya maslahi mapana ya vizazi vijavyo. Unajua watu wengi hawajajua kwamba Mungu anapodili na uovu anapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne cha wamchukiao. Mnaelewa ninachokisema? Nina maana kwamba, na maana hii kwamba pale tunapoamua kwamba sasa tumeamua kesi za Tanzania, madhira tunayopitia tuyapeleke mbele, yani ni hatua ya mwisho kabisa inayotakiwa ifanywe na wacha Mungu. Na sio lazima wawe wengi, hata watatu au wawili au mmoja, mcha Mungu tu, mmoja tu anatosha. Na ndio maana mpaka sasa ninapozungumza na ninyi, hakuna mcha Mungu aliye penetrate mbingu ya nne, hakuna hata mmoja. Kuna wenye mihemko, kuna wenye dini, kuna wanaofuata, yani hayupo. Yani ninavyozungumza na ninyi sasa hivi usiku huu, sasa hivi saa 3:07, hakuna mcha Mungu hata mmoja naweza kusimama nikasema aliyepenetrate mbingu ya nne kupeleka mashtaka kwa Bwana, hayupo. Na hayupo anayeililia Tanzania, hayupo. Kuna wenye hisia, kuna waliofundishwa kumuomba Mungu na rehema, au ni wengi tu, au ni wengi, lakini hakuna mcha Mungu hata mmoja ambaye ameshaishtaki Tanzania na watu wake na serikali yake na viongozi wake mbele za nani? Hayupo. Wanawadanganya tu, ni kuvuta hisia kwa maneno ambayo hayako deep mbele za nani? Hata leo mkienda kwenye kiti kwenye kiti cha rehema, hakuna. Hakuna. Narudia tena, hakuna. Kwa nini? Na hii ndo kilichofanyika. Maelezo anasema wakawatupa katika tundu la simba wao na watoto wao na wake zao. Imagine hata mke anahusishwa kwa sababu ya DNA na vinasaba vya tendo la ndoa. Ndio maana ukijihusisha kuhukumu kesi ya mcha Mungu, sio kesi ya dini. Sasa unajua hapa kuna vitu viwili tofauti, kwamba ya kanisa lolote sio kesi ya kiroho, sio kesi ya mcha Mungu, ni kesi ya dini, ya dhehebu. Sijui mnanielewa. Sasa mbingu hazidili na dhehebu, zinadili na uchaji. Sasa kilichofungiwa sio ucha Mungu, kilichofungiwa ni dhehebu kwa taratibu za nchi.
Sasa mkienda kwa msukumo huo, hamtajibiwa na Yesu. Hamtajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu haileti mashiko mbele za Bwana ili ahusike. Sasa katika mfumo wa judgment ya malipizi ya Mungu, akigundua unayemharasi ni mcha, hakuui wewe tu, anakuua wewe, anaua watoto wako, anaua hata rafiki zako, alafu anaua mpaka mkeo, kwa sababu mnashirikiana vinasaba vya ulimwengu wa roho. Kwa sababu mke na mume hawawi mke na mume kwa kupendana, kwa kupendana, wanakuwa mke na mume kwa roho. Yaani roho ikimpenda mtu ndo naolewa naye. So ili kuondoa roho yako ndani ya ule mwanamke ni lazima umuue. Hiyo ndo kanuni ya Biblia. Na mnafahamu kesi nyingi zimetendeka za hivi katika Biblia. Naomba nizitaje baadhi kwa sababu ya somo hili. Na watajia hizi kesi ambazo zimetokea. Kwa hiyo ni lazima tujue tunapotaka kukomboa kanisa la ufufuo na uzima, tunapotaka kupeleka kesi yetu ya taifa kwa Mungu, yani lazima tujue hivi vipengele. Tusipovijua tutaomba upepo. Kesi, mnafahamu kesi namba 1 inajulikana duniani. Kesi namba 1 inajulikana ilikuwa ya mnara wa Babeli. Wakati wanadamu wamejenga mnara, wanakwenda kumuona Mungu, akashuka akawachafulia lugha. Hii ilikuwa ndo kesi ya kwanza katika Biblia ambayo inajulikana, ilikuwa na maslahi mapana ya kitaifa. Sijui mnaelewa. Kwa sababu wale watu walikuwa ni taifa, wameshikamana, wanaelewana. Ghafla wanajenga mnara. Alichokifanya Mungu, mume na mke amuelewani. Yaani anasema mboga, wewe unasema mti. Anachafua mtoto na baba awaele. Na hiki kilifanywa na Yesu pia. Hata Yesu huyu ninayemfuata mimi ni muumini wa Kristo, namfuata Yesu. Sio muumini wa Ukristo, ni muumini wa Yesu. Utofauti ndio huo. Sasa watu wengi wakiniona nahubiri wananiita Mkristo kwa sababu natumia jina la Kristo. Lakini kiukweli mimi ni muumini wa Kristo, sio Mkristo wa Ukristo, kwa sababu Kristo una vipande vipande vinaitwa madhehebu. Na kati ya hivyo vipande ni hiki kinaitwa sauti ya nini? Ya shangwe. So sasa Yesu aliwahi kusema, sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga kati ya mtu na mama yake, mtu na baba yake. Nini maana yake? Ni lazima mjue hiki. Mungu anapodili na kesi hizi tunapozipeleka kwake, anahakikisha amedestroy wote. Mnafahamu kwenye kesi nyingine ambayo inajulikana, aliannounce Mungu mbele za Musa, akamwambia nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Yaani inapotokea babu yako alishiriki kumuua mcha Mungu na hivi kutubiwa, na wewe atakuua. Inapotokea ulikuwa hakimu, ulikuwa jaji, ulimhukumu mcha Mungu, yani wewe na watoto wako na watakaofuata na watakaofuata, nyote mnapita laana ile. Sasa ndo maana nikawaambia msiwe na haraka kupeleka kesi za watu wetu wa Tanzania, awa mapolisi, viongozi, mbele za Yesu, kwa sababu atakachokifanya ataanza kuua mmoja baada ya. Sasa akiwaua, anaua madaktari ambao wangetibu mke wako kesho, ni watoto wa hawa. Sijui unaelewa. Ataua watoto walioko vyuoni ambao watakao kuwa vyuoni baada ya miaka 10, atawaua. Ndivyo alivyo, madam mlipeleka kesi, atawaua. Na kwa sababu watakuwa hawajafanya toba, atawaua, hatowaacha. Hiki ndicho kitu ambacho nataka kukiwekea tahadhari kwamba tusiwe na hasira iliyopitiliza sana. Yaani tusifanye hasira, tusifanye mashtaka kwa Mungu kwa mihemko. Tukifanya kwa mihemko, umenisikia? Tutaua taifa zima. Yaani mcha Mungu akiguswa, umegusa mboni ya Mungu. Kwa hiyo anapo act Mungu duniani, anapo act, ha-act kama binadamu tunavyofikiri. Yeye ana act kwa ajili ya haki yake iliyoharibiwa ndani ya mcha Mungu. Sijui umeelewa. Sasa aki-act kwenye ile haki yake iliyoharibiwa, Ana destroy uzao na vizazi vyote. Kwa hiyo mnaweza mkakuta tunapanda umaskini kwenye taifa kwa ajili ya vitu ambavyo tungeweza kuvimaliza vizuri. Kesi nyingine mnaikumbuka ni ile kesi ya Misri. Sijui mnaelewa. Kiukweli kabisa wa Misri hawakuwa na shida na wana wa Israeli. Mwenye shida walikuwa wawili, mizimu ya Misri na Farao ndo walikuwa wana matatizo. Na ukifuatilia wanaopata mabaya, wanaopitia magumu, kwa sababu ilikuwa ni swala la Farao kuambia nendeni mkaabudu. Kama kinachotokea sasa hivi watu wanapiga kelele wanasema Mheshimiwa Rais tunataka kufunguliwa kanisa. Ambaye mwenye mamlaka ya kusema funguliwa kanisa ni Mheshimiwa Rais, sio mwingine. Sio mwingine hapo. Na hapo msimweke mwingine, yani hapo ni yeye tu. Sasa kinachotokea ni hiki. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kutotoa maelekezo, fungueni hilo kanisa, fungueni hilo. Kuna maduka yanaibiwa vitu, sijui umeelewa. Kuna watu wanatiwa ndani, kuna polisi wanajeruhiwa, sijui mnaelewa ninachokisema. Nini maana yake? Maana yake ni haya kwamba kesi ikishafika kwenye kiti cha Mungu, yani Mungu akaanza kushughulika mwenyewe, yani kile kitendo cha Mungu kumleta Musa Misri, tayari anayeshughulika na kesi kwa sasa ni nani? Ni Mungu. Na ndio maana mashtaka yakishamfikia Mungu akatuma mtu wa kuokoa, chochote kilicho mbele yake ni haki. Sijui inaeleweka. Dhambi ya Israeli ikishafika mbele za Mungu, narudia kusema, Nebukadneza akija Yuda atawatoboa masikio atawatoboa macho, kwa sababu aliye asaini uchafu kwa sasa is God. Sijui mmenielewa. Na kuna vitu mnatakiwa muelewe kwamba tunapokuwa tunadili na machafuko, tunapodili na kelele, tusipige kelele kwanza, tuchunguze nani yuko nyuma ya kelele hii. Nani yuko nyuma ya nini? Kwa mfano, wananchi wa Misri wangeamka kupambana na Farao kwa sababu ya mabaya yanayotokea, marokasti yanakula, sijui mmenielewa eh? Marokasti yale yanatokea, mbegu zinaharibika, giza linawapiga, maji yanakuwa damu. Hivi wangeandamana kupinga na kupiga kelele, nani alikuwa answerable? Nani alikuwa anasababisha haya? Hivi alikuwa Farao? Nawauliza, alikuwa Farao? Swali la pili, je, aliyekuwa anayaleta yale mabaya alikuwa shetani? Kwa hiyo mnaweza, kabla mjaanza kusema twende tumulilie Mungu, mjiulize haya yanatupata kwa sasa Tanzania, ni nani kayaleta? Je, ni shetani kweli au ni Mungu? Kwa sababu mnaweza mkawa mnashtaki kwa mwenye kesi. Kwa hiyo ni lazima muwe mnaingia ndani kabla mjaanza kupigana, kwamba je, hivi kweli kwa sasa hii vurugu mechi iliyoko hapa Tanzania na kadhalika na mataifa ya jirani, Kenya, wapi kote yaliko kwa sasa, ni nani muhusika? Kwa sababu mnaweza mkajitoa mbele kwamba sasa tayari wameondoka Misri, wametoka na angalia kinachotokea. Hivi unajua mzaliwa wa kwanza alikufa mpaka wa mnyama. Hata mimea ilikipitia kipindi kile wakati yani Mungu anapoingilia kati kufanya majibu ya kulipa kisasi. Sikiliza niwaambie watumishi, mpaka mimea, mpaka upepo, mpaka maji yanahusishwa, kwa sababu yeye yani yeye hajui. Kwa hiyo msishangae mkasibikia tumwendee Mungu tumwambie mabaya yanayotendwa Tanzania. Tegemeeni ukame, tegemeeni njaa, sijui kama mnaelewa. Tegemeeni watu kukatana mapanga na kutekana. Yaani yule jamaa ana shida moja, akishajua anataka agent ya kumsaidia. Nataka niwaambie, Washami waliivamia Jerusalem wakaizunguka mpaka chakula kikafanyaje? Usiku ule ule wakoma wakatembea kwenda polini. Kilichotokea, Washami waliuana wao kwa. Kwa hiyo msishangae tunatekana sisi kwa sisi. Mnakulana ndimi wenyewe. Anaachilia kitu mpu, anaachilia na kitu mpu. Ukikutwa tu, iwe ulikuwa mlokole, una haki mbele za nani? Wewe na mkeo mnauana ninyi kwa.
Na ndio maana nikasema kabla hatujapeleka kesi ya Tanzania kwa Mungu, tuchunguze kwamba je, madhara yatakayotokea baada ya Mungu kushinda tutayarecover baada ya muda? Yaani ni kweli Israeli wamekombolewa kutoka Misri, wametembea jangwani miaka bila nyumba. Una kwako, unazurura, unaweza ukalishwa, ni kama mfungwa. Umekombolewa ndio, lakini sasa yani kuna matokeo yako hivi. Unajua kuna watu wanashangiliaga vitu ambavyo havina nguvu. Yaani revenge of God, kisasi cha Mungu kina madhara haya. Wakawakamata wale watoto, wakakamata mke, kwa lugha nyingine mali zao zilichukuliwa. Yaani hata nyumba walizokuwa wanakaa. Sasa nataka niwaulize, zile nyumba ambazo hao waliokuwa wamemkamata Daniel, nani aliishi? Biblia inasema zikafanywa kuwa jaa. Kasome kitabu cha Esther. Yaani ndugu rafiki zake na Hamani, mke wa Hamani na ndugu zake wote, nyumba zilifanywa jaa, zilibomolewa zote. Sasa kibaya zaidi, hata waliokuwa katika lile taifa, Mungu anapoanza kulipa hivi, unajua nao walichinjwa chinjwa watu. Kama mko tayari tushtaki kwa Yesu. Nimekuja kama mtu wa rohoni, nikiwa nabii na mtaalamu wa apocalyptic, ninayefanya kazi na ofisi ya kinabii, ninayefanya kazi na huduma ya kinabii, na ninayefanya kazi na roho ya kinabii, na ninayefanya kazi na apocalyptic. Niko hapa mbele yenu. Haya ninayowaeleza ndo ukweli. Kama mmefikia hatua mmechoka, kilio cha Watanzania kimfikie nani? Muwe tayari kuwa na Tanzania mpya ambayo itakuwa haina mimea, ambayo barabara zitakuwa zimetivuka hizi. Mimi nakwambia, howi Rwanda, watu wanasema Rwanda kulikuwa na halaiki na kimbali. Kasome kwenye mbingu ya saba Rwanda ilihukumiwaje? Aliyeleta kasheshe ya Rwanda Mungu. Ukabila ulizidi, watu wakakosa umoja. Kinachotokea Kenya ni nini? Si ukabila tu ndio unatendea. Yaani nchi ikishazidi ukabila, tegemea watu kuchinjana. Na anayeruhusu ni Mungu, mchinjane ili mkimaliza kuchinjana, kizazi kinachokuja kikumbuke, msije mkafanya yale. Ndio kinachotokea. Sasa kama mmefika hatua ambayo mmeona wachungaji, manabii, mitume mlioko hapa mmechoka kwamba hapana, yanayoendelea tumeyachoka. Sasa yasiwe ya mmoja mmoja. Sasa unajua hapo nako kuna shida. Yaani ikiwa ni jambo la mmoja mmoja, Mungu hata act. Kwa hiyo ni lazima watu wote waungane wawe kitu kimoja, alafu ndipo washtaki mbele za nani? Yeah. Sasa katika uchamungu ule ambao utatakiwa kusababisha haya. Haya ni madhara ambayo nilikuwa natamani kuyasema kwamba kama tunafika hatua tunataka revenge of God, unamwombea jirani yako Mungu ampige. Na ndio maana makanisa yanavunja na sambaratisha na haribu watoto, kila mchawi na mharibu. Makanisa haya wavunjao wengi hawana amani. Kwa nini? Mbingu haziakti. Matokeo yake maneno yao ndio yanawaathiri wao. Ndio kinachotokea. Ndio maana kabla hujaanza kumsambaratisha na kumuua huyo jirani, angalia wewe kama utoki na kimada sehemu fulani. Sababu at the end mtahukumiwa kwa staili. That is God. And is how I can elaborate this. Sasa ili uweze kuwa kama mimi nilipofikia kwenye kiwango changu cha kiroho, ni lazima ujitenge na mfumo haki za binadamu. Sijui umeelewa. Usipojitenga nao huwezi kukua ukafikia nilipo. Kwa sababu unaweza ukatoa judgment ya haki za binadamu badala ya haki ya Mungu. Sijui kama unanielewa. So hiki ndicho nilikuwa nataka kuwaomba, kama mnasema tulikofikia tunahitajika kushtaki mbele za Mungu, na sio lazima tuwe watu 100. Mnaweza mkawa wenye haki wawili tu, na mkapanda mlimani ama mkatafuta eneo mkasimama. Na maeneo ya kusimama ni Dodoma, hakuna sehemu nyingine. Kama mnataka Tanzania ikombolewe na Yesu, ila muwe tayari kuyakabili yatakayokuja. Yes, the judgment can be announced.
Na sio mbali, ni Dodoma pale, mnakwenda mnasimama katikati pale, mnasimama Dodoma na mna announce, mnasoma aya za Biblia na aya za Korani na aya za vitabu vya waganga. Lazima uzisome. Yaani ukishaamua kwamba nataka kuset judgment ya taifa, sio wengi, sio wengi. Ni unasimama kabisa unamwambia Ahabu kwamba kuanzia sasa kwa maneno yangu mvua haitanyesha mpaka nitakapoeleza. Lakini huo umeshajua kwamba madhara yatakayotokea hata ng'ombe watakufa. Ninyi mkisoma mnaona wanaokufa ni wabaya tu. Hapana, ng'ombe wanakufa, mbuzi watakufa, sisimizi watakufa. Kwa sababu hii nchi ikishawaka moto sana, sisimizi wanakufa, hawawezi kutoboa. Umenielewa? Ni lazima kabla hujafanya vyote uwasiliane na nyoka wanaotembea juu ya ardhi, uwasiliane na ndege wanaotumia anga, uwasiliane na kuku, uwasiliane na bata, uwasiliane na wanyama wote. Yaani species zote mpige kikao, mfanye kikao. Na ndio maana naogopa sana kuingia kwenye judgment hii. Na mkiniona nimetoka hivi niongee, nimekuja kwa sababu ninahisi watu wanahisi kumwomba Mungu atutetee ni kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Ni kitu kigumu. Kama kweli mnataka watu waokoke wamjue Yesu, hubirini upendo sana. Ndio maana hata juzi nilisema hawa wanaomwambia Mheshimiwa Rais mitano tena ni kama hawamjui Yesu, ni kama hawamjui Mungu. Tuachane na Yesu kwa sababu anakuwa ni wa upande mmoja. Tukitaja neno Yesu maana yake hatujawa include wachawi, hatujawa include Waislamu, hatujawa include Mabudha na kadhalika. Lakini tukimtaja Mungu tunamaanisha wote wenye mwili. Sijui umeelewa. Yaani ukiona wote wenye mwili wanasema mitano tena, yaani ni mapenzi ya ushabiki wa kitoto. Kwa sababu anayeamua hatima ya uongozi duniani kwa maelezo ya Korani, kwa maelezo ya Buddhic, kwa maelezo ya kichawi na kwa maelezo ya Biblia ni Mungu El Shaddai. Kwa sababu at the end wote tunakusanyika mbele yake. Yaani kuanzia waganga, wachawi, wahubiri na mimi nikiwemo. Na ndio maana mimi hata wakiniita hawa waganga kwenye wakiniuliza vitu, mnaona mara nyingi wananiuliza vitu, I just go there. Na nazungumza nao kwa sababu ya kiwango changu cha kiroho kinatoa nafasi kwamba hata wachawi ni watu maalum. Haleluya. Yes, siwaoni kama hawana maana. Siwaoni kama ni watu wa muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu wasiporoga Mungu anakufa, anakuwa hana maana. Ni lazima waloge. Amen. Yaani ukimuondoa shetani, Mungu hana maana. He must be there. Sasa mimi nilikofika ndio hapo kwamba nikimchungulia shetani simchukii, ila ninyi mnamchukia. Mimi shetani simchukii kwa sababu ni wa muhimu katika uwepo wa dunia, ili kutengeneza hofu ya Mungu, ili kutengeneza mustakabali wa watu kumchambua Mungu ni mzuri ni yupi, mbaya ni mpi. Na ni lazima we hivyo. Na ndio maana sasa ninarudi kuwaeleza kwamba kama mmechoka, mnaona yanayoendelea katika nchi yetu hayastahimiliki, yamejaa kwenye kikombe cha Mungu, basi watoke wacha Mungu, sio wana dini. Sasa wanaokwenda sana Dodoma kuomba ni wenye dini. Sasa dini ni kitu kingine na ucha Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo watoke wacha Mungu ambao wanaweza kusimama mbele za Mungu wamwambie, tumechoka kwa hili, pitisha maelezo haya. Tumechoka kwa hili, tunataka hivi. Lakini sijaona kama Tanzania imefikia hapo. Narudia kusema Tanzania haijafikia hatua ya kudeclare hali ya hatari kwenye ulimwengu wa roho. Hapana. Nataka niseme tena, hapana. Na kama we ni muombaji, ulikuwa ni unaomba, umeweka mabomu, marisasi, makorokocho kwenye ulimwengu wa roho, yapige viongozi, yapige hapana. Hapana. Narudia kusema Tanzania hatujafikia kiwango hicho cha kiroho kuuana. Hatujafikia hapo. So kama mnaamua kwamba tunataka rehema za Mungu, it's okay.
Kama nikisikia watu wanaita kusanyiko la kuomba rehema za nani? Za Mungu. Hilo nalifanyike kwa kila mtu. Lakini kushtaki nchi yetu mbele za Mungu, jamani, jamani, jamani. Jamani, nawaomba msifanye. Matokeo yake ni mabaya kuliko mlivyotegemea. Kabisa kabisa. Ilimchukua Musa muda mrefu sana kumhukumu Kora na Abiramu. Ilimchukua siku 41 kumhukumu Kora na Abiramu. Na aliwaita kwenye kikao, akawaeleza, enyi Kora, Abiramu na Dathan, ninyi nyote mnajua kwamba tumetengwa sisi makuhani tule mezani mwa Bwana, na ninyi hamna mnachokifanya, mnakula kawaida. Swala la kufukiza madhabahuni sio deal. Sio deal. Sio deal. Sio deal. Kwa nini msije huku? Lakini ikafika time Musa vikamchosha. Yaani mpaka ufike kwenye point ya kuchoka, kwa sababu kupita mbingu ya nne, yani kuipita ile mbingu ya nne mpaka uende mbingu ya tano, mbingu ya sita, kwa sababu mbingu ya nne ni mashtaka yote yanayohusu wanadamu. Mbingu ya tano ni mashtaka yanayohusu nchi. Yaani kwamba ukifika mbingu ya tano, wataalamu wa rohoni mnajua mlioko na mimi hapa kwamba mbingu ya tano imejengwa kwenye mfumo wa upepo. Ni zile pepo zinazovuma zile. Sasa ukipeleka hoja ya iangamize Tanzania, na unaposema angamiza viongozi wanaotuzuia kuabudu, ni kwa lugha nyingine umeangamiza wajukuu zako baadaye, kwa sababu mtoto wa mheshimiwa rais anaweza olewa na mwanangu. Sijui kama unaelewa. Na ndio maana nawaomba tu wa Tanzania tuwe wavumilivu katika haya, na zaidi tuombe rehema, tufanye toba. Sijui kama mnaelewa. Ni kweli nchi yetu imemwaga damu, baadhi ya watu wametekwa. Sasa haya sio ya kushtaki kwa Mungu, haya ni ya kuomba toba. Mungu aingilie kati, aondoe hili pepo. Sijui kama mnanielewa. Sasa haya ni mambo ambayo nimekuja kusema kisasi cha Mungu na matokeo yake. Kama hamko tayari kuumba nchi nyingine ili waje watu wapya humu, mnataka niwaambie kitu kimoja. Hivi mnajua uasi wa wana wa Israeli walioingia Kanani ni kizazi kipya na wacha Mungu wawili waliokiri kwamba tutaingia nchi ile, Kalebu na nani? Na Yoshua. Hata Musa mwenyewe huyo hakwenda. Alifia wapi? Jangwani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, mlioko rohoni, lakini hawa wa kawaida, hawa wasoma Biblia na kulala, au hata msiponisikiliza mtaelewa. Yaani wote ambao mnanisikiliza, wale ambao mmefanya level 7 ya ideology na philosophy, na wale ambao mmefanya hawa wanaweza kukusikia lakini wasikuelewe. Lakini wote ambao mmefanya spiritual na fasting, yani mifungo, uliwahi kufunga siku 40 bila kula, unakunywa maji tu, na uliwahi kupata neema ya kusimama na malaika, mtakutana na kitu kinachoitwa ubaridi wa rehema. Yani hiyo unaona hizi dhambi mnataja hizi za uzinzi, za uongo, hakuna dhambi inakatiza mbingu ya tano, haipo. Yani zote zinakomea mbingu ya nne, zote haipo, kwa sababu mfumo wa rehema unaanzia mbingu ya tano. Kwa hiyo yani hata ufanyeje hazikati hapo, na nyingi zinakomea mbingu ya kwanza hizi. Yani hii ya kwanza ambako kuna angelic kingdom, hawa mashetani manini, na nyingi ziko kwenye futi 10. Yani futi 10 mpaka futi 20 ukiondoa magorofa yaliyojengwa minara mirefu hii. Kwa sababu ukiona mtu dhambi ikizidi futi 10, manake ni gorofa limejengwa kwenda juu, kwenda juu. Na manake inasafirishwa inapelekwa kule. Ndo maana ukimchukua mtu sasa hivi yeye na mke wake ukawaweka juu ya mlima Kilimanjaro ukawaambia watungishane mimba, mimba haitungi. Haitungi. Haitungi mimba kule. Mimba haitungi kule. Juu ya mlima Kilimanjaro haitungi mimba. Hata wafanyeje mimba haitungi, kwa sababu mfumo unataka mimba zitungwe kwenye ardhi. Na kwa mfano, sijui niwaambieje, ukimchukua mtu wa kike na mtu wa kiume Ukawaweka angani ambako hakuna udongo wala mti, hakuna zao la udongo, wapeane mimba, haitungi. Haiwezi tunga, kwa sababu ili mtu atunge mimba ni lazima awe na product ya ardhi. Namaanisha iwe ni gorofa imejengwa kwenda juu, manake yale mamiti yale mamatofali ni product ya nini? Ni zao la ardhi, yani vimetokana na ardhi. Hapo mimba itatunga. Lakini kusema kwamba mtu anaweza kutungisha mimba hewani, hawezi, hawezi, hawezi. So haya ni mambo nayasema hapa kwa sababu nataka muelewe kwamba kama mnataka kufika viwango vikubwa vya kiroho, na sio vikubwa, kama mnataka itangazwe judgment ya Tanzania kwamba mmushtaki kila mbaya mbele za nani? Za Mungu. Na ndio maana sisi haturuhusi kulipa kisasi. Yaani ni kosa mtu kufunga kanisa lako ukaenda mahakamani kama ni wa kiroho, lakini ila kwa sababu nchi yetu sio ya kimungu, kwenda mahakamani ni haki, kwa sababu nchi haina Mungu. Yaani nchi hai recognize nchi. Nikitaja nchi sijui kama naeleweka. Yaani katiba yenu ya nchi, katiba ndio inabeba nchi, ndio inabeba anga na ardhi, ndio inaamua anga liweje, ardhi iweje. Okay. Mimba sina, ndege ina product ya ardhi. Ukiwa kwenye ndege unakuwa kwenye product ya ardhi. Ngoja niache hilo eneo, nitalisema siku moja. So ni lazima kama tumefikia hatua ya kuona kwamba Tanzania ilikofikia ni ya kushtakiwa mbele za Mungu, tukubali matokeo yatakayokuja. Kwa sababu Mungu akianza kulipa, akianza hatalipa watawala tu, atamlipa kila mzambi aliyeko Tanzania. Sio mnaelewa? Yaani kuna watu ambao hamjajua ni kitu hiki kwamba ukimuona Mungu ameanza lakini migogoro ina namna ya kuitatua kibiblia. Kwa mfano kama yanayoendelea haya yanaweza akatungiwa tume wakafanya vitu kama hivyo. Lakini kama mnataka tufanye, Daniel chapter 6 inasema, ndipo mfalme akaagiza wakamatwe waliomshtaki Daniel, wapelekwe kwenye tundu la simba, na wasiende peke yao kama mawaziri, wapelekwe wao, wapelekwe watoto wao, wapelekwe wake zao na marafiki na mali zao. Kwa hiyo madhara ya Mungu anapolipa atakuhusisha na wote uliowahi kuongea nao, madam tu waliongea na wewe, madam tu wana DNA yako, anawakunguta nao. Sasa hii ni hukumu ya Mungu ambayo ninawaomba watakatifu na waombaji mlioko hapa. Yani ninasii tu watumishi wa Mungu, niwasii tu, ninasii tu watu nyote mnaonisikiliza, msifike kiwango cha kushtaki watu wenu mahakamani mwa Mungu. Mkiwashtaki atawahukumu, na atakapokuja kuhukumu, judgment of God ikishuka, haishuki kwenye nyumba za wale tu. Maelezo ya Persia baada ya kuwachukua wale watu kuwaua, kilichoisaidia Persia wengine wasife ni moyo wa Dario. Kumbuka Dario alikuwa mmoja wa Daniel. Kwa hiyo Mungu hakuihukumu Persia moja kwa moja, alinyofoa baadhi kwa sababu ya moyo wa nani? Je, mnaujua moyo wa Dario, moyo wa mheshimiwa rais? Kwa Kwa sababu kama mtamshtaki rais mahakamani kwa Yesu, kwa Mungu, akaamua kuihukumu nchi kwa matukio ya nani? Ya rais na watu wake. Yaani hapo, kwa sababu watu hawa ni wa kwake, hata mimi ni mali yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia juzi, hawa wanaoitwa machawa wapunguze kujidai kwa Mama Samia kana kwamba ni wa kwao tu. Samia ni wa kwetu wote, tunatamba naye wote. Wazambi wanaompenda, wasiompenda, waachie Samia wao kwa sababu ni wa kwetu. Kwani ni wa kwenu? Mimi napata shida kuona kuna watu wanajipendekeza, yani wanajionyesha wao ndo wa Mama Samia wao, yani hebu acheni biashara hizi. Huyu ni wa kwetu wote na mimi nikiwemo, sio wa kwenu tu. Unajua sisi ambao tumekaa rohoni sana, ambao tumefanya vitu vya spiritual, unapata shida kumuona kuna mtu yani anavaa nguo, anaweka picha yake, anajionyesha yeye anampenda sana, yani yeye ndo kinda kinda. Hebu acha bwana, huyu ni wa kwetu. Yani huyu ni wa kwetu, sio wa kwenu tu. Na kwa taarifa yenu tunamuombea sana nchi tulie, tule manono. Usidhani kwamba ni wa kwenu peke yenu. Okay. Na ndio maana kama nchi ikihukumiwa kwa muktadha huo, mkubali kupigwa na njaa, mkubali kukosa maji, mkubali watoto kufa, mkubali wajawazito kuteseka, hata wakati mwingine kuuana ninyi kwa ninyi, kusalitiana kawaida. Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba kama mnaamini, mmechunguza rohoni kwamba kwa kweli tulikofikia Tanzania ishtakiwe mbele za nani? Mimi siko tayari. Mimi binafsi nataka kusema hapa mbele za watakatifu mnaonisikiliza na mlionizunguka na mbele za wenye akili na wenye ufahamu mkubwa, narudia kusema hatujafikia kiwango cha Tanzania kushtakiwa mbele za watu. Mbele za Mungu hatujafikia. Endeleeni kupiga kelele. Pigeni kelele, mwambieni mheshimiwa, waambieni polisi, waambieni, pigeni kelele kuliko kushtaki Tanzania mbele za Mungu. Narudia kusema ni heri watu wote muungane, muendelee kusema jamani, tunataka mabadiliko, tunataka hichi, tunataka hichi. It's okay. Kuliko kusikia kuna watu wawili wacha Mungu wameondoka, wameenda Dodoma, wamechukua Biblia, wamechukua msahafu, wamechukua nani ya uganga, wamenyosha mbele za nani? Hapana, hapana. Mimi ni mtaalamu katika criticism ya ulimwengu wa roho. Ni sio kidogo. Ni mtaalamu wa kweli kabisa na ni kati ya wataalamu wanaweza kusaidia. Lakini swali linakuja, umefikia hatua ya kufanya hivyo? Jibu ni hapana. Na wote mlioko hapa mnajua, hata mkiuliza wote, mkiuliza hata ninyi wote ambao ni angelic visitators, ambao angelic visited, mnaotembelewa na malaika, hamwezi kuja hapa mnatuambia tumeona Tanzania inatakiwa ife. Hapana. Hakuna hiyo kitu. Hiyo hakipo. Kuna hivi vya exchange za mamlaka ya kiti cha uongozi na nini, hivyo vipo, watu wanaonyeshwa kwa sababu ya mbingu ya kwanza na mbingu ya pili vina tamaa, vina nini, na kuna watu ni warokole, ni wachungaji, ni manabii, wanapenda chama fulani kingetawala. Sasa katika hisia na mawazo, njozi zinakuja, maono yanatokea. I support them. I support them. Na wasupport, naona watu wanatabiri Tundu Lissu ni rais, Gwajima ni rais, Samia ndo rais. Sikatai, wote na wakubalia kwa sababu moja tu, the heart. Kwa sababu asikwambie mtu ametabiri kwamba moyo wake ulikuwa wapi. Wewe unajua. Kwa sababu maelezo ya kitabu cha Mhubiri kinasema ndoto na maono huja kwa kadri ya shughuli nyingi au maneno. Mawazo yako umewaza nini mchana na maono yakaja, na ukaja ukatuambia umeonyeshwa. Inawezekana, kwa sababu asije mtu anaitwa nabii mkasema kweli huyu ni amesemeshwa na Mungu. Ni kweli, simkatalii, na ndio maana wote nawapokea na wote nawakubalia. Mimi huwezi kuniambia kwamba anayesema nimeonyeshwa Samia ni rais sio sahihi. Yuko sahihi. Anayesema Tundu Lissu nimeonyeshwa ndo rais, yuko sahihi. Anayesema Gwajima ndo rais, sawa tu. Anayesema Msukuma mganga wa kienyeji yule ni rais, sawa tu. Sawa tu. Hamwezi kukataa. Huenda kikao cha wachawi cha waganga wamempitisha wao ndo wanamtaka. Na unamkatalia nini? Na ndio maana nikasema hakuna sababu ya kukamatana. Hakuna sababu ya kushtakiana. Kwa nini?
It depends the spiritual place where this man got the information. Inategemea ni eneo gani la ulimwengu wa roho lilimsemesha mtu huyu. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi ambaye nimepata neema ya kukaa na hawa malaika na lakini pia kuyaona mapepo na mipango ya mashetani, kwa sababu nimefanikiwa kuona. Umeona? So kwa mimi ambaye ninaweza kusema hivyo, siwezi kukubali amri ya mfalme ashtakiwe kwa Yesu. Hapana. Narudia tena, tuna uhuru wa kufanya rehema kwa sasa, na Mungu asiingilie kisasi kwa Tanzania. Hapana. Ana uwezo wa kukanya. Namuomba tu awakanye watu kwamba jamani, mnalofanya sio. Viko vitu vya kufanyika, kwa mfano kuwaondoa madarakani. Nakumbuka aliwahi kumkanya Nebukadreza, kama mnakumbuka sura ya 4 ya kitabu cha Daniel. Nebukadreza aliviolate sana. Aliviolate mpaka akafika kiwango ambacho anajiita Mungu. Nakumbuka akaletewa njozi mwenyewe kiti mti umekatwa ila pingu imeachwa kwenye nini? Kwenye shina. Mnakumbuka ile story. Na Daniel akaja kumfasiria kwamba mfalme, Mungu wa mbinguni amekuonyesha kwamba enda anatawala. Kwa hiyo utaenda polini, utakula nyasi. Hilo linaitwa onyo. Tunaweza tukamwambia Mungu, hili inawezekana kwamba yawezekana wananchi wamekichoka chama tawala. Yawezekana, lakini mimi sijui. Yawezekana wamechoka chama tawala wakasema bwana, twende kwa Mungu aondoe chama tawala, aondoe CCM kwa mfano. Wacha Mungu aende waseme anaitoa. Sio kazi hiyo, ni kazi ndogo ambayo inawezekana sana. Sio hizi kampeni za matusi na kutukanana, havisaidii. Yaani kumkosoa rais kwa matusi na kororo na majeshi na kila kitu, wanakuua. Nakwambia hivi, Samueli aliambiwa ampake mafuta nani? Daudi. Akamkatalia Mungu, akamwambia Mungu, sikiliza, unaniambia nimpake Daudi mafuta ni sawa, nimtangaze awe rais sasa hivi? Huyu anayechunga ng'ombe polini baada hajawa na majeshi. Kama unataka nimtangaze, mchukue yeye akae kwanza ikulu. Ndo kisa cha Daudi kupiga kinubi mbele ya Sauli. Ajifunze protocol ya kiuongozi. Sijui mnaelewa. Si kwamba alikataa. Wewe mtangaze wewe mwenyewe nabii unauawa, alafu nakwambia ubaki unakufa, anakuua. Na ana majeshi bado, ana maaskari watiifu, ana watu wa usalama wa taifa watiifu, wanamtii kabisa. Yaani usijaribu, na hata kama ni nabii unanisikia, usijaribu. Haya unaona haya tunaona manabii wanatokea Tanzania wanatangaza fulani ndo mteuliwa wa rais, ndo atakuwa rais. Usitangaze hilo neno. Usilitangaze hilo neno wakati rais mwingine yuko kwenye kiti. Ukiona wajakuua, mshukuru. Aya. Usitangaze eti nimeonyeshwa na Mungu amenitangazia ya kwamba Joshua wewe ndo rais. Wewe awe rais huyu ana hekima ya kimungu na ana rehema. We wakati wa Magufuli ungetangaza rais ni fulani. Tangaza asubuhi. Kenya na ujasiri wao wote hawamtangaze. Aliwahi kujitangaza nani yule? Raila Odinga. Aliwahi kujitangaza. Wakakamata na wakili aliyemtangaza walimondoa. Unacheza nini? Hiyo ni kwenye ulimwengu inaitwa mahwai. Mahwai kwa lugha ya Kiswahili ni ndo nini sasa tusemeje? Ni kukiuka taratibu za ulimwengu wa roho. Uruhusi kumtangaza rais mbele ya watu. Ndio maana hata anapopakwa mafuta anapakwa kwa siri. Kwa ili atawale lazima Sauli afe. Ndio maana ili kampeni ziendelee za kutafutwa rais mpya, rais lazima bunge livunjwe, baraza la mawaziri livunjwe, ili rais asiwe na serikali tena. Maanake kwa sasa, kwa mfano leo sio umefanya kikao cha bunge cha mawaziri, maanake sasa hivi nchi iko mikononi mwa jeshi linalomlinda atakayekabidhi mamlaka. Kwa dakika hii kama Kama tuseme kama leo ndo wamevunja bunge, si wameshavunja? Si walivunja mwezi wa 6 tarehe 27 kama sikosei, nadhani walivunja bunge. Na kama bunge limevunjwa tayari na baraza la mawaziri likishavunjwa, maana yake rais kwa sasa hayupo. Nchi iko mikononi mwa nini? Mwa jeshi, ambalo jeshi hilo linamtii nani? Rais. Kwa hiyo akipatikana rais mpya anaanza kuitwa rais amiri jeshi mkuu. Lakini kama sasa hajatangazwa rais mwingine, bado huyu huyu ambaye majeshi haya ndiyo ameyateua mwenyewe, usimletee kasheshe. Umepakwa mafuta, unaitwa Daudi. Ukimuua Sauli kwa mkono wako ni uhaini. Mbingu hazikupi kiti kilicho furaha. Anatakiwa akiingia kwenye shimo la Adulamu, weka hata pindo, tumwambie mheshimiwa, mimi sina hatia. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo ni ombi langu kwamba kama mnataka kisasi kilipwe na Mungu, tuone kama watakatifu wataalamu wa rohoni mlioko hapa mnaonisikiliza, kama mmeingia mnanisikia, natamani kuona mchango wenu, lakini ninachokijua cha ulimwengu wa roho, Tanzania haijafikia mahala ambako tuombe kisasi cha nani? Cha Bwana. Haleluya. Watakatifu, umeelewa kidogo. Nikija nitakuja kuwafundisha kwa nini malipo ya Mungu, Mungu ili alipe kisasi kwa nchi, hailipwi kisasi kwa kelele za maombi, kinalipwa kisasi kwa hoja thabiti za wacha Mungu, sio za dini. Kwa hiyo msitoke hapa na KKT, TAG, Doma, sijui nini, mnasema mtajibiwa. Mungu hulipa kisasi iwapo wacha Mungu wamesimama kwa hoja kwamba Bwana, nimesalia peke yake nabii, Ikulu wameweka mizimu. Umenielewa eh? Nchi hii haitakiwi Ikulu kuwe na nini? Na mizimu. Na kwa Tanzania amruhusiwi kutumia kigezo kile, sio hoja. Kwa sababu katiba ya nchi inasema Tanzania haina dini. Na kwa Tanzania hakuna mtu anatakiwa kuishtaki Ikulu kwa ramli. Umeona? Yaani kwamba Mheshimiwa Rais leo ameamua kwenda kupiga ramli Ikulu, usimzuie. Nchi ameamua kuita wachungaji Ikulu, usimzuie. Huwezi kumshtaki kwa hilo. Na mbingu haziingilii kati vita hiyo, haziingilii. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaeleza kwamba chonde chonde watakatifu na wachungaji, manabii kwa mitume, hatujafikia kiwango cha kuishtaki Tanzania na viongozi wake mbele za na hata kuishtaki The Hague bado. Hamwezi kupeleka kumshtaki Mheshimiwa Rais The Hague. Hata kwenye mahakama za kibinadamu sina uhakika kama imefikia hapo, kwa sababu mimi sijui sheria za wanadamu, nina tatizo kidogo. Sheria za wanadamu ni kama sio competent. Mimi ni competent huko kwenye mabiblia na in fact kwenye ulimwengu wa roho, sio Biblia peke yake, hata kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni competent kwenye ulimwengu wa roho, na hasa tunapofika hatua tunataka kutetewa na Mungu. Ndio maana nikawaeleza kama mnasema mnaenda kumuomba Mungu awatetee katika jambo lolote, chunguzeni hamuna doa la dhambi. Mkigundua lipo msiende. Kwa hiyo ninataka niwatangazie hapa, Tanzania iko salama, na hata mbingu ya 8 na ya 9 na ya 10 mpaka sasa tunavyozungumza ina wingu jeupe bado, ina yale maziwa yale bado, haijawa na broish ama haijawa na kijani aina. Ni mataifa machache ambayo angalao lina kijani, lina machache sana. In fact kama Israeli angalao mpaka sasa limeshafika kwenye red. Israeli, alafu anga la Palestine, anga la Afghanistan, na anga lote hili la Abu Dhabi lina sehemu lina grayish hivyo. Waombaji mnajua, msio mnaficha hivi vitu, mnaviona kila siku, mnavifahamu na mnavijua.
Na hata UFO hawa mnaita aliens, UFO hawa kwa mfano UFO, Mik, Balhesh, hawa wote tunaangalia wapi? Rohoni. Kama unavyoniona kwenye kioo, wewe umenionaje hapa nilipo? Yaani wewe uko huko nyumbani kwako Godi, na mimi unaniona sasa hivi. Unajua huo upepo unaosafirisha hii video umetoka wapi? Kwenye mbingu ya tano huko. Yaani hizi videos mnazoziona zinakuwa transmitted kwa sasa. Invader wa kwanza kuonyeshwa siri hii alikuwa mbingu ya tano. Yaani kama hivi tu watu fulani wananiulizaga unaonaje baba? Ni kama hivi tu. Kama sasa ninyi wanadamu mmeweza kutengeneza MRI, mnatengeneza X-ray, mnatengeneza kamera, mnatengeneza drone, Malaika ni zaidi ya hapo. So nilikuwa naongelea aliens, Miki, hawa Shavat, hawa wote hawa mpaka leo bado wana visit huko kwetu. Kwa mfano kama ndani ya wiki 3, 4, 5 UFO wameingia Tanzania zaidi ya mara 8. UFO haingii sehemu ambayo kuna moshi. Unaona hizi silaha za nuclear. Haendi UFO. Haendi. Ndio maana Marekani wana access ya UFO sana. Ilipotokea lile bomu la September 11, imewachukua Marekani muda usiopungua miezi 9 kuwakonvinsi UFO waweze kuja Marekani kwa ajili ya kupata damu. Kwa sababu beast wanatumia sana UFO. Wanatumia sana our aliens. Hata Tanzania ni vizuri tu watu wafike kiwango ambacho mnaweza mkapata teknolojia yao. Sema tu ni kama kanisa limejiacha mbali, kwamba linatamani kanisa kutumia malaika, sio kutumia aliens. Sasa unajiuliza aliens na malaika ni wapi wako mbali? Ni wapi wako jirani? Eti malaika wanaishi mbingu ya 14, sawa? Wanaishi kwenye mbingu ya Mungu anakokaa, sijui umenielewa. Lakini aliens wanakaa Mars, sawa? Na Loudats wao wako Jupiter, kule ambako mnaambiwa kuna uhai. Wako kule, wanakaa kule. Wengine wako kwenye Jupiter, viumbe wengine wako kwenye Natron, wengine wako kwenye Uranus, wako kule. Lakini sasa unapata shida kwamba tuna watu wako duniani hawako tayari kujua majirani zao wanaishije, wako tayari kujua mambo ya Mungu. Si mnanielewa watumishi? Yaani ninyi jirani wa dunia, yaani ukisema jirani za dunia kwenye mfumo wa sayari, jirani yake wa kwanza ni nani? Mnaonisikiliza niandikie. Yaani kwa mfano dunia ingekuwa inapata shida, inaomba msaada kwa jirani yake, ni nani wa kwanza kumuomba? Nijibuni tu hapo mnaonisikiliza. Kwa sababu ukiangalia mfumo wa nijibuni tu hapa. Yaani kwa mfano mngekuwa mnataka kusaidiwa, yaani unampigia simu jirani aje akusaidie, jirani wa dunia ni nani? Ni Jupiter? Hapana. Je, ni Sun? Ni jua? Hapana. Kwa hiyo kwa mfano imagine kwamba watu wanajisikia vibaya kupata mawasiliano ya mwezini. Yaani mwezi unaozunguka jua letu, yaani unaozunguka dunia yetu, yaani unajua mwezi unatuzunguka sisi. Imagine watu hawako tayari kujua habari za kwenye mwezi kupitia viumbe, hawako tayari. Na hili nalo liongea warokole mtanichukia hapa kwa sababu najua wengi hamjui. Hivi unajua kwamba wachawi wame develop kwenye teknolojia kuliko walokole? Hello? Yaani leo tungekuwa tunachagua, ukinionea okay, God amejibu, jirani yetu wa karibu wa kutusaidia ni Mars na nani? Na Jupiter. Check this.
Mtu anataka kujua habari za Pluto. Yaani mtu acha Pluto. Pluto iko karibu mara bilioni 7 mbingu ilipo ya saba kwa mfano. Yaani watu hawako tayari kujua mambo ya Mars na kujua mambo ya Jupiter kwa ulimwengu wa roho. Hawako tayari. Yaani wako tayari kuchunguza dhambi za aliyezini wakati vikao vya uzinzi vinafanyika mbinguni. Hawako tayari kuchunguza mambo ya Aryans, kuchunguza mambo ya Mik wanaotoka Jupiter. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Yaani hawako tayari kuiga mfumo wa maisha wa aliens na UFO, au UFO mnaowaita UFO aliens. Hawako tayari. Hawako tayari. Yaani nimekuta taifa ambalo, dunia ambayo watu wanachunguza sana uzinzi, yani tendo linalofanyika kwenye udongo. Sijui umenielewa. Yaani vitu vinavyofanyika kwenye udongo ndo wako busy navyo. Yaani hawako tayari kujua mambo ya jirani. Uzinzi kikao chake, yani uzinzi kikao cha wanaofanya tathmini ya uzinzi kinafanyika mbingu ya saba, kwa mahala ambako viumbe wasio na hofu, wasio na dhambi wanakaa. Lakini akiwezi kufanyika mbingu ya pili, kwa sababu hapa kuna uwezekano wa shetani akaenda akarudi na kufika na kufanya maisha na kufanya vitu vingine. Na popote ambako shetani kwa sasa anaweza kufika na kuinteract, pana uwepo wa dhambi. Sasa unakuta mtu hayuko tayari kujua mambo ya Jupiter, jirani kabisa. Jirani kabisa hayuko tayari. Yaani ili apate kamera kama hii ni lazima asote sana. Sijui umeelewa. Lakini kuna viumbe wapo wanaweza wakafanya urafiki na wewe na wakakuletea vitu ukaendelea kuishi. Nilimwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia hivi, kuna sababu gani ya kutafuta madaktari waende kusoma Marekani kwanza, kama tuna taasisi Tanzania inaitwa TBA, ile inayohusika na hali ya hewa, ya utabiri wa hali ya hewa, mnafahamu? Yaani wale watu wanafanya utabiri wa hali ya hewa. Kuna sababu gani kuto invade maarifa ya Jupiter ambapo mionzi ya jicho la kiumbe inafanya operation? Yaani, okay, let me show you this. Kila jicho la binadamu lina concave lens ndani, yani ndani ya jicho lako kuna concave, ambayo concave lens kwa mfumo, ukichukua concave lens, ile lens mbinuko ile mbona ukaiweka hapa, inavuta mwanga, inavuta mionzi, inaleta moto duniani. Kwa nini msidevelop hii idea kwenye macho ya binadamu? Ukitizama mtu hivi pepo linatoka mpaka umpige kibao. Sijui unanielewa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo niseme Tanzania hamjafikia kiwango hicho cha kugombana na viongozi. Yani it's nothing thing. Yani kiwango ambacho mnaweza kutumia ufo tu, ufo wako wengi, mnaita tu anakuja. Ni swala la kupata usiache kutupiga vibao. Amen. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana Watanzania wavijue, na siku nikipata platform ya kukaa na wataalamu, kwa mfano wa imagine, nataka niwaonyeshe hivi. Nina rafiki yangu mmoja ni mganga wa kienyeji. Ni rafiki yangu mimi, ni mganga wa kienyeji kabisa. Kabisa, ana matunguli, ana majini na ana mizimu kama 80 hivi. Yaani kila mzimu wa kila ukoo na kabila ana mamlaka ya kuuita wakapiga naye story. Yule jamaa. Aliniambia, John, na kuogopa sehemu moja tu. Nikamuuliza ipi? Akasema mimi sijafikia uwezo wa kujiona, ila nawaona wengine. Ila wewe unajiona. Hapo ndo hapo unaponichanganya. Nikamwambia mimi sijioni, kama unavyofikiri. Naonwa naona. Yaani nimefika kimo cha kujiona. Yaani najua kama ninavyojuliwa. Sijui umeelewa eh? Yaani mimi naona kama ninavyoonwa. Yes. Ndo hapo nilipo. Sasa yule mganga hawezi. Lakini sasa haya ndio aliyoniambia ya ajabu. Na haya yananifurahisha kwa sababu mimi niko level hiyo. Naweza nikasema ngoja nishiriki na ninyi kidogo. Mganga yule yule halimi shamba na misukule. Ila mchungaji hauna malaika mmoja wa kulima shamba. Yaani mganga ana misukule inaweza kulima heka 100 kwa siku moja. Yaani ameshakuwa kiteknolojia, ana uwezo wa kukubadilisha wewe uwe msukule kila siku upige jembe. Ila wewe mrokole huwezi kumbadilisha huyu hapa. Alime kila siku. Yaani unajua baba, eti Bishop umesoma sana. Kwa nini? Sijui unaelewa ninachosema. Yaani yule mganga ana misukule, yaani misukule sio michache. Gwajima alipokuja anasema narudisha misukule, alitajirika. Kwa sababu alikuwa ameleta maarifa ambayo inawatriki waganga. Yaani inakwenda beyond of waganga kwa sababu inaweza ikachukua mizu. Sijui umeelewa eh? Alafu sasa watu wanasema Gwajima ametajirika. Alikuja na triki. Sasa haya ni mambo ambayo in fact ninatamani kuwaona mmefikia viwango hivyo, sio kwenda kushtaki Tanzania kwenye kiti cha enzi. Hapana, hapana. Mkishtaki mkubali kulala njaa. Okay, na sasa niwapandishe hapa muongee mawili matatu. Wale walioko mitandao mingine naomba tukomee hapa, tunaenda watu wa TikTok ndio tuweze kuzungumza. Karibu sana na wapenda. Mwenye kuchangia achangie kidogo hapa. Karibu sana, karibu sana. Na kama unajua ni mjinga usiongee.